Mwenye kumnyima kumsaidia maskini, mtu huyu amemnyima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiwa katika mfululizo wa darsa zetu za Ijue Nahjul Balagha, tukiangalia maneno ya hikma ya Amirul Mu'minin Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi, ambayo ndani yake kuna mafunzo mengi. Tukiangalia hikma namba 304, Amirul Mu'minin Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi anasema, hakika ya maskini ni mjumbe wa Mungu, ni mtu ambaye ameletwa na Mungu. Mwenye kuzuia kumpa au kumsaidia mtu huyo amemzuilia kumpa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye kumnyima kumsaidia maskini, mtu huyo amemnyima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile kinyume chake, mwenye kumpa maskini, mtu huyo atakuwa amempa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tujue kwamba pale tunapotoa kumsaidia mtu, tujue tumepeleka kwa Mungu. Unapokuwa na uwezo wa kusaidia, ukamsaidia mtu, ima kwa kumpa pesa ya matumizi, ima kwa kumlipia school fee, au kumlipia pango ya nyumba mwalimu wa madrasa, kumpa mahari akienda kuoa mwalimu wa madrasa na wengine, basi ujue wewe umempa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini unapomnyima vile vile mwenye kuhitajia, basi umemnyima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amir al-Mu'minin alayhi salamu anasema, innal miskina rasulullah, hakika ya maskini ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Faman manaahu faqad manaa Allah, mwenye kumzuilia, mwenye kumnyima, basi kwa hakika mtu huyo atakuwa amemnyima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman a'tahu faqad a'ta Allah, na mwenye kumpa basi mtu huyo atakuwa amempa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum.